Wa kwanza kupokea video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video, ikisha itatokea kengele hii, bonyeze pia. Asante. Mshambuliaji wa Manchester United Cristiano Ronaldo ameteka vyombo vya habari duniani kote kwa hivi sasa. Ni baada ya kudaiwa kwamba amewakela Manchester United pamoja na mashabiki kiujumla, na wengine wakidai kwamba kwa alichoongea Cristiano Ronaldo yuko sawa kabisa. Cristiano Ronaldo aliojiwa na mwandishi wa habari kwenye kipindi cha Talk TV huko Uingereza kwamba unahisi kusalitiwa na klabu yako ya Manchester United? Ronaldo alijibu ndio, na tena sio kwa msimu huu tu, hata msimu niliyoingia nilionyeshwa kusalitiwa na klabu yangu ya Manchester United. Na tena sio wachezaji tu wachache ambao ni wawili watatu ambao hawapendi niwepo kwenye hiyo klabu, lakini pia hata kuna baadhi ya viongozi kwenye klabu ya Manchester United walionyesha kunichukia na kutaka kunitoa kwa lazima Manchester United. Kauli hii imeonyesha kuwakera mashabiki wa Manchester United pamoja na mashabiki mbalimbali wa klabu nyingine, lakini kauli hii pia imewafurahisha mashabiki wa klabu nyingine kwamba ni kweli kinachoendelea Manchester United ni kweli sio kitu sahihi. Ronaldo alisema uongozi wa sasa na mwenendo wa Manchester United umebadilika tangu Alex Ferguson aondoke Manchester United. Cristiano Ronaldo alisema haikuwa dhamira yangu kutoa Manchester United, bali nilishawishiwa na kocha wangu wa zamani Alex Ferguson. Ilibidi niende Manchester United, lakini nilimsikiliza kocha wangu wa zamani ambao ni Ferguson kwamba inatakiwa nirudi Manchester United pale nikaonyeshe heshima nyingine baada ya kuondoka na msimu mzuri Manchester United. Lakini pia taarifa mbalimbali zimekuwa zikiendelea kumhusisha Cristiano Ronaldo kuto kuendelea na Manchester United mpaka kufikia hivi sasa, baada ya zile kauli zake ambazo alitamkia Manchester United na uongozi wake kiujumla. Ni kweli Cristiano Ronaldo inaweza ikawa ni mara ya mwisho kuona akiwa amevaa jezi ya Manchester United kwa hivi sasa, maana mvurugiko umetokea ni mkubwa sana Manchester United. Tukumbuke Cristiano Ronaldo ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajawahi kutokea kwenye ulimwengu wa soka kwa hivi sasa. Ronaldo ndo mchezaji mwenye magoli mengi kuliko mchezaji yoyote hapa duniani. Ana goli zaidi ya 800. Ronaldo ndo mchezaji mwenye magoli mengi kwenye single ligi, yani akiwa na goli zaidi ya 600. Ronaldo ni mchezaji mwenye magoli mengi ya UEFA Champion akiwa na goli 140. Ronaldo ndo mchezaji mwenye magoli mengi kwenye timu za taifa akiwa na goli zaidi ya 116. Cristiano Ronaldo licha ya kuwa na Ballon d'Or tano, lakini ni mfungaji bora wa muda wote ambao ana tuzo tatu zitolewazo ndani ya miaka 5, wakati mpinzani wake akiwa na tuzo moja tu. Licha ya kuzidiwa Ballon d'Or mbili na Lionel Messi, ndio mchezaji mwenye tuzo ya karne kwa sasa. Manake ni mchezaji bora ndani ya miaka 100, maana ana tuzo ya karne. Cristiano Ronaldo, mwamba huyu kutoka Ureno, ni mchezaji mwenye idadi ya followers wengi kwenye mtandao wa Instagram kwa kuwa na followers zaidi ya milioni 497. Yaani ukitujumlisha Watanzania na milioni 61 zetu, manake tunaweza tukaingia mara nne na bado tusitoboe. Cristiano Ronaldo ndo mchezaji Pendwa zaidi duniani kuliko mchezaji yoyote, ingawa hivi sasa anayapitia magumu na kuhaha kutafuta klabu nyingine itakaokidhi vigezo na masharti vya Cristiano Ronaldo na kustaafu akiwa vizuri. CR7 licha kutokea familia za kimaskini, lakini ni tajiri mkubwa sana hapa duniani. Ni miongoni mwa mabilionea wanaopatikana kwa sasa wenye mkwanja mrefu. CR7. Ukihisi alivyofanya hivi ni vidogo, basi jaribu kuvunja hata rekodi moja tu. Ukumbuke hata Messi sasa ana jinsi ya kuvunja rekodi hata moja ya Cristiano Ronaldo, angalau kuwa mchezaji mwenye magoli mengi kwenye UEFA Champion. Lakini pia ameshikilia rekodi mbalimbali. Je, unahisi ni nani atakayezivunja hizi rekodi? Mimi ni Mishen Town, hakikisha una subscribe YouTube channel yangu, lakini dondosha maoni kulingana na kile kinachoendelea Manchester United. Na mimi ni Mishen Town. Ili uwe wa kwanza kupokea video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video, ikisha itatokea kengele hii, bonyeze pia. Asante.